Nakuombeni tuelekee kibla wote na haya mapengo tuyajazejaze hayo inshallah. Tusemeni inshallah. Ili tupate yule jamaa ya pamoja. Mashehe tulioko mbali naomba mjazeni hayo mapengo tuingie katika dua, tumwambie Mwenyezi Mungu. Sheikh, nataka nikuambie wote tulioko hapa ndani ni wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una biashara yako, hiyo biashara inamtaka Allah. Una ofisi yako, ofisi yako wewe inamtaka Allah. Isitoshe kuna watu tuna wagonjwa sisi majumbani, lakini kuna watu wengine ndoa zetu zina mitihani. Kweli sio kweli? Unakuta mivurugano kila siku, malalamiko tu, mwanamke kila siku, wewe naye mwenyewe unakuwa kisilani wakati mwingine. Yote hayo nani wa kuyatengeneza? Hakuna isipokuwa ni Mungu. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Allah. Kuna sura nne mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezieleza katika hadithi isiyokuwa na makala. Anasema mtume wa Allah, tumepewa vizito vinne kwenye Qur'ani. Havisomwi vizito vinne hivyo isipokuwa arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Allah anataka waja wamueleze shida zao aweze kuwakudhia. Akazifafanua vizito vinne akasema ni Ummul Kitab, kwa maana ya Suratul Fatiha au Alhamdu, na Ayatul Kursi, na aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara wal Kauthar na Suratul Kauthar. Anasema hivi vizito vinne ni zawadi sisi tumepewa katika Qur'an. Tutavisoma vizito vinne hivi, tutafanya tahalili kidogo, tutamswalia mtume, tutaweka nia, tutaingia katika dua. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tuhammil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kauthar. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Fa'lamu annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mwite Allah, la ilaha illallah, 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 la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran kathira. Kila mmoja aweke nia zake inshallah. Dakika moja, hudhurisha nia zako. Kila amali ulipo kwa nia. Mwambie Mwenyezi Mungu changamoto ulizokuwa nazo. Inawezekana kuna watu wana maradhi hapa, biashara haziendi, mipango imekwama, basi kila kitu basi hakuna wa kuambiwa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwenda kwa mganga wa kishirikina akakupa mahilizi ili biashara ziende. Hakuna wa kushtakiwa kama biashara zimejifunga, ni Mungu peke yake anaitwa Allah. Kwa tawasul tuliyoifanya hii ya hizi sura tulizozisoma, basi na swala ya mtume wa Allah, basi iwe ndiyo baraka. Tumwambie Mwenyezi Mungu atufungulie katika yale yaliyojifunga inshallah.
Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inshallah, kabla sijakaa na kuifanya dua yetu hii, naomba nisikilize kwa mambo mawili. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Mbona mnaitikia inshallah ya wasiwasi? Tuseme inshallah. Mambo mawili yasikilize kwa umakini. Leo ni siku ya Ijumaa, si ndio maana yake? Kama utaweza kwenye uradi wetu huu kabla ya Ijumaa nyingine, kafanya mambo mawili kwa wakati wako. Kama huwezi, usiende kujilazimisha. Tuseme ni inshallah. Kama utaweza hapa katikati, katafuta watoto mayatima 7. Kiwapata watoto 7 mayatima, kawafanyie kitu kizuri cha kuwafurahisha, chochote kile kizuri cha kuwafurahisha mayatima. Mtume wa Allah anasema hajuti mwenye kufurahisha mayatima. Ndugu yangu, hunijui sikujui, lakini tunapeana njia hizi. Kawatafuta yatima 7. Ukiwafanyia kitu kizuri cha kuwafurahisha, mwambie Mwenyezi Mungu anaitwa Allah, ya Rabbi, nimewafurahisha hawa mayatima wako 7. Hii ndiyo kafara ya ule uradi wangu tuliofanya pale msikitini na ule kijana kutoka Tanga. Allah, kama nilivyofurahisha hawa mayatima wako 7, na mimi nipe nifurahishe katika nia zangu nilizoziweka. Wallahi nakueleza ukweli, kama utafanikiwa kwenda kufanya hivyo, hajuti. Mtume anasema mwenye kufurahisha mayatima wa Allah. Tuseme la ilaha illallah. Lakini kama huliwezi, usiende kujilazimisha, maana yake utakuwa umeshindwa kulifanya. Lakini kama ukiweza, kafanye shekhe. Unaweza ukawanunulia hata pipi tu wakafurahi wale mayatima. Wallahi kuna siri kubwa katika hili ninalokuambia. Tuseme la ilaha illallah. Lakini kama hujawapata mayatima 7, katafute msikiti. Msikiti ni wowote, hata huu msikiti wetu hapa. Tena msikiti wetu hapa, shekhe ameeleza kuna jambo mnalifanya hapa msikitini, sijui mmebomoa bomoa wapi huko, shekhe katangaza hapa. Kweli sio kweli? Njoo kwa imamu hapa sasa, hatulingani vipato sisi. Basi Mwenyezi Mungu amekukirimu katika alivyokukirimu huko. Angalia hata umejaliwa una shilingi 10,000. 10,000 ni nyingi sana, lakini Mtume wa Allah anasema da'u marudhakum bisadaka, tatueni matatizo yenu kwa kuyafanyia kafara ya sadaka. Nimeweka vizuri mpaka hapo. Sadaka shekhe inauzima moto wa Jahannam, kama vile mtu kachwasha moto akachukua ndoo ya maji akaumwagia ule moto. Ndio sifa ya sadaka. Nenda kwa imamu wetu wa msikiti hapo, mwambie shekhe, hii 10,000 yangu hii sina mimi kikubwa, lakini 10,000 yangu naomba uichukue iingie hapa msikitini. Ukishaitoa 10,000 yako, mwambie Mungu jina lake anaitwa Allah. Ya Rabbi, nimeitoa ile 10,000 yangu pale msikitini kumpa yule imamu, ikafanye kazi ya nyumba yako. Allah ndiyo kafara ya ule uradi wangu nilioufanya pale msikitini na ule ustazi kutoka Tanga. Ya Rabbi, nakuomba na mimi nipe katika nia zangu nilizoziweka. Wallahi huwezi kujutia maamuzi ya hicho unachokifanya. Wazee wetu zamani walikuwa wanafanya majambo haya, na ndio maana ukiangalia hadithi za mashekhe wa zamani na hadithi za sasa zinakuwa kama ni mbili, yani kama ni dini mbili tofauti, kumbe dini ni ile ile. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atuongoze na atuhurumie, tuseme na amin. Atuongoze Mwenyezi Mungu na atuhurumie, tuseme na amin. Na mimi nikuombeni, shekhe alieleza hapa, shekhe mmebomoa wapi kule? Japo hukuniambia mimi. Ewa, ni jambo linafahamika, si ndio maana yake? Sasa mimi sijaagizwa na shekhe, wenyewe ni mashahidi hawa. Hajanituma shekhe wala katibu hapa. Nataka nikuombeni kwa uchache wetu sisi tulioko hapa, tupate watu 10 watufanyie kafara ya uradi huu, iende kwenye hilo tatizo letu la hapa msikitini kwetu. Tusemeni inshallah. Najua kwamba mwingine anaweza akakereka akisema, sasa huyu shehe gani ustaze, mbona anakuja kutupa tena matatizo? Sio nakupa matatizo, ndio ninatengeneza hizi njia. Tupate watu 10 shekhe watufanyie kafara ya shilingi 10,000. Wallahi mwambie ya Rabbi, nina 10,000 hii ninaitoa, mimi si tajiri, lakini ndiyo kafara ya huu uradi wangu. Ukishafanya hapa usitafute yatima wala msikiti, msikiti wenyewe ndio huu. Sijaagizwa na shekhe wala katibu, mashehe wote hawa hakuna aliyenipa hii habari, lakini nimeamua mwenyewe kwa maamuzi magumu kwamba tupate watu 10 wadhamini tukio hili. Tusemeni inshallah. Wewe sikulazimisha, hata kama una milioni na kutoa hutaki, baki na milioni yako, tufanye dua ili tuweze kutawanyika. Lakini nawahitaji watu 10 walionielewa. Fanya kafara ya nia zako ulizoziweka. Watu 10 tunawataka insha Allahu taala. Nimepata mtu wa kwanza, naomba watu wa pili, watatu, wa 10. Na kuomba baba yangu inshallah. Sikulazimishi, hata kama una milioni ukisema hii siitoi, wewe baki nayo, lakini hawa watu 10 ndio ninawahitaji kwa sasa. Lakini hata kama una milioni sikulazimishi, kaa tufanye dua, lakini nawahitaji watu 10 hapa. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Nawahitaji watu 10 hapa, wasogee hapa mbele, watufanyie hili zoezi. Tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah. Na ukishatoa usitoke, kwa sababu nimesema kuna dua tuifanye pamoja. Sasa ukitoka, maana yake kama hii dua unaniachia mimi peke yangu.
Naomba nipate watu 10 alafu tufanye dua kwa pamoja inshallah. المتكبر لا يؤمن بيوم الحساب. اللهم بسطوة جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيرتك لانتهاك حرماتك وبحمايتك لمن اهتمى ببابك. نسألك يا الله يا الله يا الله، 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 يا سميع يا مجيب يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا من لا يجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه هلك المتمردين من الملوك والأكاسرة، أن تجعل قيد من قادنا في نهره ومقر من مقر بنا آئدا عليه، أفرة من حفانا أفرة واقعة هو فيها، ومن نصب لنا شبقة الخدة اجعله يا سيد موثوقا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحق قاها يا عنصاد، اللهم بحق قاها يا عنصاد، اللهم بحق قاها يا عنصاد، اقفنا العدا لقهم موردا واجعله لكل حبيب فدا، وصلة اللهم عليه عاجل النقم في اليوم والغدا. اللهم بدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم قل حدهم وقل عدادهم، اللهم اجعل دائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم أخرج عن دائرة الحلم واللطف وصل مدد الإمهال وغل أيديهم وشغل قلوبهم ولا تبلغهم الآمال. اللهم مزق كل ممزق مزقته وداءك انتصارك الأنبيائك ورسلك وأوليائك. اللهم انتصرنا انتصارك الأحبابك على أدائك، اللهم انتصرنا انتصارك الأحبابك على أدائك، اللهم انتصرنا انتصارك الأحبابك على أدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. حاميم لا ينصرون، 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 حاميم لا ينصرون. اللهم بحق حاميم عين سين قاف حمايتنا ممن نخاف. اللهم قنا شر العسوى ولا تجعلنا محل للبلوى. اللهم أعطنا عمل الرجاء وفوق العمل. اللهم يا من بفضله نسألك إلهي الأجل الأجل الأجل، الإجابة الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوح في قومه، يا من نصر إبراهيم على آدائه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف ضر أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا، يا من قبل تسبيح يونس بن متى. نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابة أن تقبل مع به دعوناك، وأن تعطينا ما سألناك، وأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك الصالحين المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أتت الآدون وجاروا ورجونا الله مجيرا، كفى بالله وليا كفى بالله نصيرا. يا واحد يا علي يا حليم، حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على نوح في العالمين، سلام على نوح في العالمين، سلام على نوح في العالمين. فاستجب لنا أستجب لنا آمين آمين آمين، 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 أستجب لنا آمين آمين آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنه، فأصبحوا لا يرى إلا مساكنه. بسم الله أولنا عندك يا الرحمن، ni rahimu sio mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki udhali dhalimu na udwani. Ya Rabbi jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, ya Rabbi jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfayo mwenye maradhi iwe kwake ni shifa kama sunna na faradhi. Ya Rabbi kila aliye na haja msikitini humu mpe ya Rahmani, ya Rabbi kila aliye na haja msikitini humu mpe ya Rahmani, umkidhie na haja mambo yake yawe sahalani, mjalie faraja ya Rabbi itokao kwako kila wakati abadani, mjalie faraja itokao kwako ya Allah kila wakati abadani. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliyelogwa uchawi ukamwepuke, ya Rabbi kila aliyelogwa uchawi ukamwepuke, kwa dhahiri au falagha hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliye na shaitani dua hii kamuauni, ya Rabbi kila aliye na majini wabaya dua hii kamuauni, imuondolee majini bila hata ya ubani, imdhofu shaitani pande zote mwilini, wazofu mashaitani pande zote majumbani, wazofu mashaitani pande zote maofisini, wazofu mashaitani pande zote madukani, wazofu mashaitani pande zote biasharani, wazofu mashaitani pande zote masokoni. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun, taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim bihaqqi sa'atul ijaba wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puliza mara tatu kwenye mkono wako, alafu futa usoni na mwili mzima. Puliza, futa usoni na mwili mzima. Hiyo kawaulize mashekhe watakuambia. Naomba uwashe simu yako dakika moja tu inshallah. Tusemeni inshallah. Uandike hivyo vitu vitano shekhe, wallahi vitakusaidia Uwezo wa nani? Wa Allah. Viandike shekhe, hivyo vitu ni hazina. Leo mimi ninazunguka huku kwenu Zanzibari, lakini insha Allahu taala watu wengi wamenufaika navyo na wamenipigia simu sana, mpaka inafika pahala maeneo mbalimbali ninaitwa kwa ajili ya vitu vitano hivyo ambavyo vimeweza kutendi sana katika jamii ya watu. Andika vitu vitano hivyo kwenye simu yako, vitakufaa. Tusemeni inshallah. Naomba uwashe simu yako dakika moja, una kalamu, viandike. Huna pa kuandika, visikilize, vikariri vitu vitano, kavitafute. Kuna watu wengine humu shekhe wana matatizo makubwa sana, wengine wana mazonge ya kawaida, wengine wana mazonge ya kihasadi, ya kichawi katika milio yamewaandama. Andika hivyo vitu vitano, viandike hivyo vitu, vitakusaidia shekhe na kueleza haya mambo, wewe utakuja kunikumbuka siku moja. Andika kwenye simu yako hapo kwenye uwanja wa message kuna kitu kinaitwa mgariga. Andika hivyo vitu vitano. Hivyo vitu vitano ni dawa aina tano, ukazitafute madukani, vitakufaa vitu vitano hivyo. Andika kitu kinaitwa mgariga kwenye hiyo simu yako, andika mgariga. Na kueleza mimi ukweli, kuna watu shekhe wana mazonge katika miili yao, watu wanateseka shekhe. Mwingine anakuambia tu matumbo yangu mimi yanasumbua, kuna vitu vinatembea tumboni, mwingine ana hiki, mwingine maradhi. Sasa hivyo vitu havichagui, sijui una mapresha, una masukari, una madudedude gani, havichagui. Viandike ukavitafute, vitakufaa. Tusemeni inshallah. Amgariga umeshaandika? Andika kitu kinaitwa kausaji. Kausaji. Hivyo vitu vyote ukivipata viwe kwa mfumo wa unga, maana yake. Halafu nitakuelekeza utavichanganyaje, uende ukavitumbukize mahala fulani. Hivyo vitu vitakufaa sana, viandike. Kausaji tayari umeandika. Andika kitu kinaitwa muluya. Andika kitu kinaitwa muluya. Muluya tayari umeshaandika. Baada ya kuandika muluya, andika mwekei. Mwekei au mlekeli. Lakini ukisema mlekeli unaweza ukafeli. Andika mwekei hivyo hivyo. Andika mwekei badala ya mlekeli, andika mwekei. Mwekei. Hapo nimeeleweka eh? Andika mwekei. Ukisema hivyo itakusaidia kupata kitu original. Ukisema mlekeli unaweza ukapewa kitu kisicho. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo eh? Umeandika hivyo hivyo mwekei. Eh? Mwekei, andika mwekei kama shehe wangu alivyoandika hapo. Mwekei hapo sawa. Kitu cha ngapi hicho? Cha nne. Cha nne tayari eh? Haya, kama umeandika cha nne andika khulnjan. Khulnjan. Ukisema hulnjani sawa, lakini andika khulnjan. Lakini vitu vyote hivyo ukishavipata vinatakiwa vile kwa asili ya unga. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo eh? Sasa hapo ukishavipata hivyo vitu vitano kwa pamoja, na kueleza ukweli mimi, ukishavipata vyote hivyo vitu vitano, utakachokifanya wewe ni kitu kimoja. Vyote vitano, chukua dumu la lita 3 la maji. Dumu la lita ngapi? 3 la maji. Ukishachukua dumu la lita 3 la maji, baada ya kuvichanganya vitu vyako hivyo, viweke humo ndani. Ukiviweka humo ndani, somea visomo vyako vifuatavyo. Hivyo visomo ni kutia nguvu. Sasa unaweza ukaamua moja katika mawili, kusomea baada ya kuchanganya au baada ya kuweka kwenye maji, pia yote itakuwa haina tatizo. Somea hivyo visomo vifuatavyo. Utasoma Alhamdu 49 kwa maana ya Suratul Fatiha. 40 na ngapi? Na 9. Kisha utasoma Qul huwallahu 49 pia. Hizi sura mbili, hizi sura ni za maajabu pia. Unaweza ukawa una mazonge mbalimbali, Mwenyezi Mungu anakutesa, una mateso, unateseka, katafute maji tu ya kawaida, chukua, somea hivi vitu. Mashehe kila siku wanaeleza hapa. Mtume Muhammad sama anasema jitibieni kwa kile alichojisifu nacho Allah kabla viumbe hawajamsifu. Jitibieni kwa kile ambacho Allah kajisifu nacho kabla viumbe hawajamsifu. Akasema alhamdulillahi wa qul huwallahu. Jitibieni kwa alhamdu na qul huwallahu. Faman lam yashfa bilqur'ani fala shifaa lahu. Mtu ambaye hajapata ponyo kwa kupitia Qur'ani hana ponyo tena. Hizo qul huwallahu 49. Kisha utasoma hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nasi, kwa kuunganisha itakuwa ni kisomo kimoja. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo Kiswahili chake? Qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaqi kwa kisomo cha kuunganisha kitakuwa ni kisomo kimoja 49. Au kuna mtu hajaelewa hapo nilichokusudia?
Ukishaanza ile bismillahi itakuwa ni moja tu, kul a'udhu birabbin nasi, utaendelea na falaki kwa kisomo kimoja 49. Tayari hapo eh? Baada ya hapo utamswalia Mtume mara 10 au zaidi ya hapo. Utamswalia Mtume mara ngapi? Mara 10 au zaidi ya mara 10, kwa maana itategemeana na uwezo wako sasa, lakini utamswalia mara 10. Ukishamaliza hilo dumu lako, ukishamaliza chukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe huku maeneo ya pwani huku ni kitu cha kawaida. Nimeweka vizuri mpaka hapo. Ile chumvi ya mawe kijiko hiki, kijiko kimoja. Ukishapata ile chumvi ya mawe, tumbukiza kwenye kile kidumu, utatikisa kwa muda wa dakika moja tu au sekunde 30. Ile dawa itatoa povu. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Kishatikisa ikitoa povu tu ndio ishakamilika hiyo. Unachokifanya ni kuchukua chujio ile ya chai. Chujio ya nini? Ya chai. Hiyo dawa unaichuja. Ukishaichuja yale machumvi, yale machicha chicha ya ile dawa, tuko pamoja mpaka hapo eh? Hayo yote utakuwa unayatupa, hayana kazi. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Haya maji yaliyobaki, ndugu yangu, na kueleza ukweli, hata kama una mtu amelazwa hospitali yenu kubwa huku inaitwaje? Mnazi Mmoja. Hata kama mtu kalazwa Mnazi Mmoja, na kueleza ukweli, kisha changanya huo hospitali hawana desturi ya kuamini haya mambo yetu haya. Nimeweka vizuri mpaka hapo? Unachokifanya wewe, chukua dumu lile nani, kikopo hichi cha maji haya ya maji ya kunywa haya, kisha kiweka, afu unakiweka kwenye mfuko, wapelekee yule anayemhudumia mgonjwa, mwambie mgonjwa atakuwa anakunywa. Kwa hiyo anawekewa tu kwenye kikombe, atakuwa anakunywa. Ikiwa mgonjwa huyo ametaitika sana, awe anapewa nusu kikombe, yani nusu glasi. Nimeweka vizuri mpaka hapo? Kwa maana atapewa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3, nusu glasi. Baada ya hapo insha Allahu taala, kwa uzito wa hivyo vitu vitano atakuwa ashapata nguvu, ndio ataanza kutumia glasi nzima nzima. Nimeweka vizuri mpaka hapo? Kama hajataitika sana, anywe glasi nzima, kwa maana ya kikombe kizima. Yaani hiyo ndugu yangu, nataka nikuambie, kavitafuta hivyo vitu, kavifanyia utafiti, najua tutakumbukana. Havichagui, usiniulize kwa maradhi gani. Wewe angalia tu mwenyewe unahisi nini mwilini mwako, na wakati mwingine inawezekana huna tatizo katika mwili. Kavinunue hivyo vitu, kavichanganye, wape watoto hapo ndani, anayeumwa asiyeumwa avitumie hivyo vitu, ni hazina. Mimi nakueleza ukweli kakaangu, babangu, hivyo vitu unaumwa huumi, kavitumie, ni hazina. Sijui unahisi vipi katika mwili, unahisi mwili wako unaumauma tu, sijui unasumbuliwa na mapresha madude gani, kavitafuta hivyo vitu, nenda kavitumie kama nilivyokueleza. Lakini tahadhari zake zitakuwa ni mbili. Nisikilize hizi tahadhari, usije ukaenda kuvuruga. Tusemeni inshallah. Tahadhari ya kwanza, mwanamke mjamzito, kama ujauzito ni chini ya miezi 4, asiitumie hiyo dawa ukishaichanganya. Umenielewa wazee wangu mpaka hapo eh? Asije akatumia. Lakini tahadhari nyingine, ikiwa mtu ana magonjwa manne, magonjwa mangapi? Manne, asiweke chumvi ya mawe, yani ile chumvi asiiweke. Mathalan, mtu ana pressure, ana sukari, ana kansa, ana vidonda vya tumbo, asiweke chumvi ya mawe. Hapo nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Asije akaweka chumvi ya mawe, aichanganye kama ichanganyavyo, aitikise kama aitikisavyo. Akishamaliza kuitikisa atachuja tu kawaida, yeye atatumia bila kuiwekea chumvi ya nini? Ya mawe. Hapo nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Haya, andika namba yangu ya simu sasa. Hiyo namba ya simu najua ina faida, wewe usipuuzie shekhe. Andika namba ya simu alafu nikuambie kitu, na hapa ninakueleza hiki kitu kwa faida kubwa sana. Andika namba yangu ya simu, najua siku moja utanikumbuka tu hata kwa message. Shekhe, hivyo vitu kama utaenda kuvifanyia kazi utanitafuta siku moja. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Hiyo tumetayari faida. Andika 0713 071 13, tayari 13, halafu 14 42 12. Watu wengine wana haraka haraka shekhe. Wewe unafikiri vitu vitano hivi ungevipata wapi kama una haraka? Nairudia kwa mara ya mwisho, 0713 halafu 14 42 mwisho 12. Hiyo namba andika Ustadhi Kiroboto au Ustadhi Moshi au Ustadhi Tanga, vyovyote utakavyoandika utakuwa umeeleweka. Ukiandika Ustadhi Tanga sawa, ukiandika Ustadhi Moshi sawa, Ustadhi Kiroboto sawa. Maana kuna mtu mwingine nilimpa namba msikitini kama hivi, tena baada ya siku mbili ananipigia, mbona namba yako ninaona iko kwenye simu nimeandika Ustadhi Tanga tu, wewe ni Tanga gani hiyo? Sasa nikupe mwenyewe uandike tena baadaye unanihoji. Andika Ustazi Moshi au Ustazi Tanga. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Au ukisahau sana andika Ustazi Kiroboto.
Mwingine ameandika mstazi msikitini, baadaye ananipigia, we msikiti gani? Msikiti gani kivipi tena? Tumswalie Mtume Muhammad. Baada ya maelezo haya sasa nisikilize kwa umakini ili tuweze kuwagana. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Tukitoka hapa nje nataka nikuonyesheni sampo yake hii dawa. Yaani maana yake ukienda kuitafuta madukani kuna fahari ya macho kuangalia. Ukienda kuitafuta dukani hii dawa ukishaichanganya yote inakuwa nyeusi. Sasa nataka ukienda dukani tu peke yake, unafika kule dukani uone kitu unachokitafuta kinafananaje baada ya kukichanganya. Tusemeni inshallah. Kwa insha Allah taala nina pakti hapa ya sampo, tukitoka pale nje barazani wote kwa pamoja twende pale nje nikakuonyeshe sampo yake. Kama utakuwa una swali la kuniuliza nitakujibia tukiwa pale nje. Tusemeni inshallah. Lakini namba hiyo tusisite kutafutana, sio kutafutana tu, hata kualikana kwa baadhi ya mambo madogo madogo. Tuko pamoja mpaka hapo. Wakati wa Mtume watu walikuwa wanaalikana hata chakula, Sheikh. Au Sheikh naongopa. Sije mkasema ustazi anapenda kula huyu. Haya ni mambo yalikuwepo wakati wa Mtume. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo naomba wote tukutane pale barazani inshallah, twende nikawaonyesheni sampo yake inshallah. Hii mbona naenda nayo Sheikh? Simu naacha eh?
Sikia. Kaonyesha tena bwana sampo.
Allah wafanyie pesa.